Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Julai 21, 2019, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uteuzi na utenguzi, ambapo Rais JPM aliteua nafasi ya Waziri wa Ofisi ya Rais, Muungano na Mazingira kwa kumtoa January Makamba na kumweka Mheshimiwa Simbachawene. Baada ya uteuzi na utenguzi huo, January Makamba ambaye alikuwa waziri wa wizara hiyo aliposti picha ikimwonyesha yeye akiwa na Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi wakicheka na kuandika amepokea mabadiliko hayo kwa moyo mweupe kabisa. Sasa baada ya picha ile kusambaa sana mitandaoni pamoja na maneno aliyoandika Makamba, sasa Julai 22, rais huyo mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi aliingilia kati picha ile aliyoiposti January Makamba na kusema kuwa hakuipenda, sababu ilikuwa haifai kuposti kwenye wakati kama huu ambapo mabadiliko fulani yamefanyika. Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi amesema hakupendezwa na picha aliyoitumia aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba. Sikupenda picha ile katika mazingira haya, watu wengi wanakuja kuniona, wanataka ukumbusho. Ukumbusho nimeufanya sana kwa watu mmoja mmoja na watu wengi, lakini katika hali hii watu mnanong'onezana, tunanong'onezana nini? Sikuipenda, alisema Mzee Mwinyi. Lakini sikustaajabu kijana huyo kaandika kitabu, kaniomba dibaji au ananishukuru. Sikupenda mazingira ile picha, silaumu wala sioni jibaya. Kwa nini iwe katika mazingira ya maji yamevurugika? Tunanong'onezana, tunanong'onezana nini? Alihoji Mzee Mwinyi. Alisema katika hali hiyo hakupenda uonekane kama tunanong'onezana. Tunanong'onezana nini? Sio kwamba nalaumu, ila sikupenda picha hiyo ikatumika katika mazingira ambayo maji yamevurugika. Mtazamaji wangu, pia Mzee Mwinyi hakuishia hapo. Aliendelea kwa kusema kuwa anawataka Watanzania kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa juhudi kubwa anazozifanya za kuleta maendeleo kwa muda mfupi. Amebainisha kuwa ukiondoa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, viongozi wengine waliofuata akiwemo yeye wamefanya juhudi za kuipeleka nchi mbele, lakini kasi ya Rais Magufuli ni kubwa zaidi. Mtazamaji wangu, hilo ndilo alilolisema Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kama una lolote la kusema, na wewe unaweza kuniachia komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Hii ni Limo Media na mimi naitwa Princess Kili 17.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.